Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM Mhandisi Hersi Said aliyefanikisha kuwasajili mastaa mbalimbali ikiwemo Tuisila Kisinda na Serge Mukoko ambao waliwafuata huko huko Kongo katika klabu yao ya AS Vita waliokuwa wakicheza na kutua nao Tanzania na kusababisha kupata mapokezi makubwa sana ambayo hata hivyo hayakutarajiwa kuwa yangekuwa makubwa kiasi hicho. Mbali na mapokezi makubwa ambayo yalikuwa na umati mkubwa wa mashabiki waliojitokeza kuwalaki wachezaji hao, Engineer Hersi naye akakutana surprise ya aina yake, kwani aliandaliwa kiti maalum ambacho alibebwa na mashabiki kama mfalme au kama mabwana na watumwa enzi za ukoloni ilivyofanyika. Hersi Said amezikonga nyoyo za mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans baada ya kukamilisha usajili wa mastaa hao na wengine. Hersi Said alibebwa juu juu huku mashabiki hao wakimshangilia kwa furaha ya aina yake yenye matumaini makubwa kwa wachezaji ambao wamesajiliwa kwa ajili ya kurudisha heshima ya Dar es Salaam Young Africans mitaa ya Jangwani. Tukio hilo la heshima kubwa ambalo mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wamemfanyia Engineer Hersi na kampuni ya GSM kwa ujumla walionyesha kutambua na kuthamini kile ambacho wanaifanyia klabu yao ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini baadhi ya wadau wamekiponda kitendo hicho cha kumbeba Hersi Said kwenye kiti katika mabega yao. Hersi Said mwenyewe ameonyesha kutokufurahishwa na kitendo hicho pale aliposema, "Asanteni wanayanga kwa mapokezi haya ya kihistoria. Ama hakika huu ni upendo mkubwa sana kwangu na kwa klabu yetu. Sijapenda kubebwa na sikuwa na jinsi ya kukataa kwa hali halisi ilivyokuwa pale airport. Zaidi ya yote tuendelee kuijenga klabu yetu, daima mbele nyuma mwiko." Huyo ni Engineer Hersi Said akizungumza maneno hayo. Naye Haji Manara amekikosoa kitendo hicho kwa kusema, "Tuliwaita makaburu, mabeberu na mabwanyenye. Sijui nilie," akaweka emoji za kulia. Okay, picha hii haina uhusiano na kilichotokea leo. Nimeweka kumbukumbu sawa tu wapi tulipotoka. Hapo akiwa ameposti picha ya watumwa wakiwa wamembeba bwana wao katika kiti. Kitendo hicho ni kama kile kilichofanywa na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Hivyo mashabiki wamekuwa na maoni tofauti tofauti, wapo wanaosapoti kuwa ni sahihi na wengine wakiona kuwa haikuwa sawa kabisa kwa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kufanya kitendo hicho cha kumbeba Engineer Hersi Said katika kiti na kumweka mabegani mwao. Basi washabiki, una maoni gani juu ya kitendo hicho ambacho kilifanywa na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans? Dondosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja. Asante sana.